Ya kwamba ni mwana
Sasa ukiingia pale uwanjani pale watu watakujuaje kwamba wewe ni mwana ukishangilia
watanijua tu, yani mihemko nataka kuwa nayo ile nini ya kushangilia ile,
watakutenga, watakutenga wewe Starboy.
Muda wa Starboy ndo ataelewa.
hawawezi kunitenga, hawawezi kunitenga, hawawezi kunitenga.
Watakutenga. Hivi useme wewe ni Yanga hivi.
Ni Yanga kabisa, dam dam. Dam dam, fresh, good kabisa.
Ah, vipi lakini? Shwari. Leo Fei yupo ndani humo anakuja kuonyesha mambo yake.
Ni majeruhi, hawezi cheza leo.
Wewe una taarifa zake unazo?
Mambo mkononi.
Mambo mkononi. Umeambiwa kama ni majeruhi.
Ni majeruhi, hawezi kucheza leo.
Isije ikawa ni danganya toto shangaa mambo hapo.
Ni kweli hiyo ni mifumo ya kocha, unaweza kudanganya kweli yuko majeruhi lakini yuko kwenye mpangilio wa kikosi yumo.
Mlipocheza na Fountain
Sasa hivi timu zimejipanga kukabiliana na sisi, pia kila mtu analitaka hili kombe, sio kinyonge. Tutakavyoingia uwanjani na mipangilio ya kocha itakavyokuwa, matokeo yatakavyopatikana uwanjani ni vile kocha atakavyokuwa amepanga kikosi chake kianze kipi, half time kinachoingia kipindi cha pili kianze kipi, ndio utakapopata matokeo yako. Lakini utakapoingia moja kwa moja uwanjani kwa kutaka kuchezea mechi, kusema kwamba mechi umechezea mezani na ingia matokeo uwanjani, utakula kichapo. Kinachotakiwa kabisa tunapokuwa tumeingia uwanjani, tujue kabisa Azam ni timu yenye uwezo na ni timu inayofanya vizuri kwa misimu iliyopita na misimu tuliyopo sasa hivi. Tunaingia kwa kudefense sana na kulinda kwamba tutakapopata ushindi hata kipindi cha kwanza tukapata goli moja, tuwe na uhakika kulinda kile tulichokipata kwa huo muda. Lakini tusiingie kwa kusema kwamba sisi ni Yanga tunaweza. No, hata wale tunaenda kucheza nao ni wachezaji kama sisi.
Unaonekana mchambuzi mzuri sana, unaijua vizuri Yanga. Nipe kikosi hapo cha kupata matokeo hapo.
Kikosi kidogo hapo.
Wajua wachezaji wako na maana?
Tutaanza na kipa ambaye ni Diarra.
Moja hiyo.
Namba 2. Kwa sema nikutajie majina kwa sababu nikianza kuna Yao Kwasi, kuna Pacome, na mdogo wangu.
Yao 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 yao. Ngoja nikusaidie mdogo wangu. Ajie kosi. Takacho wa mdogo wangu.
Mimi nimesema nguo hizi uyanga wake siutaki.
Sawa? Kiza nikuelekeze sasa. Tuanze namba 1.
Niambie uyanga gani? Niambie.
Djigui Diarra, sawa?
Nani huyo?
Djigui Diarra.
Gigi.
Ehe, namba 2 Yao Kouassi.
Atola huyo.
Atuola.
Tatu tuondoke.
Namba 3 unamjua yule jamaa mrefu yule Boka Shadrack Isakari Boka.
Nani anaitwa? Shadrack. 4 na 5.
Namba 4 na kuwekea hapa Baka. Namba 5 Mwamnyeto. Namba 6 naanza na Damaro.
Leo unaanza pata kazi yule anavogonga viatu namna ile.
Leo naanza na Damaro sasa. Namba 6 so kweli kaka.
Anagonga yule.
Nielewe mimi, nielewe naanza na Damaro leo.
Hebu nichambulie hapo kwa Damaro ili nikuelewe hapo.
Damaro. Mkata umeme. Unaelewa?
Anagonga viatu yule.
Yule ni mbaya, yaani yule anaonekana kwenye matukio tu kaka. Acha nikumalizie kikosi basi.
Tuondoke baba.
Namba 6 hiyo nimekutajia Damaro, sawa? Namba 7 ya kuwekea kule leo sasa.
Edmund John leo anaanza.
Ndo ataanza hii game hii. Namba 7 hiyo.
Kweli kiufundi zaidi.
11 kuwekea Pacome.
Pedozu
Ehe. Nakuja namba 8. Namba 8 kuwekea Muda. Mdasiri. Mdasiri haya.
Dewa sim.
Namba 9. Leo tuanza Depu. Depu. Sweka la boli lile bwana. Sweka la mpira. 10. Kaka. Yaani yule jamaa ni heshima kubwa kwanza. Ni heshima kubwa kwanza hata kutaja jina lake. Kwani aise.
Ni nani huyo? Anampigia saluti.
Starboy. Starboy.
Jina lake?
Allan Okello.
Anafanyaje?
Okero Mwamba.
Anafanyaje?
Ah.
Bwana imeisha.